Sa'id ibn Musayyib alikuwa na mtoto wake mzuri tu wa kike. Walienda matajiri wakubwa wakubwa na mawaziri kutaka kumposa mtoto wake, lakini akakataa Said. Kwa nini? Kwa sababu ameona ni watu ambao hawana dini, ni watu ambao hawana dini. Na mtoto wake mashallah ni mtu ambaye tayari amesomeshwa na babake, mtoto wa kike Sa'id ibn Musayyib amemsomesha mwanawe. Kwa hivyo kuna mwanafunzi wake mmoja katika wanafunzi wake pale msikitini alifariki mke wake, akaenda kamzika. Baada ya kumzika akakaa, ikawa kitambo hajenda katika darsa ya shekhe wake Sa'id ibn Musayyib. Baada ya muda kijana yule akaenda darsani, Sa'id ibn Musayyib akamuona, akamwambia ulikuwa wapi? Akamwambia mke wangu alifariki, kwa hivyo ikawa nimeshughulika na kumzika, na baadaye siku mbili tatu nikabakia nyumbani. Akamwambia je, umeazimia kuoa tena mwingine? Akamwambia wa man yuzawijuni wa ana la amliku illa thalathata darahim, nani ataniozesha mimi wakati sina chochote isipokuwa dirham 3? Nani ataniozesha mimi? Akamwambia ana uzawijuka, mimi nitakuozesha, mimi nitakuozesha. Akamwambia binata Sa'id ibn Musayyib, mtoto wa kike wa Sa'id ibn Musayyib, allati takhtubuha alwuzara wal umara fayaba Sa'id an yuzawijahu, ambaye anakuja kuposwa na mawaziri na watu matajiri wakubwa wakubwa. Sa'id ibn Musayyib anakataa kumuozesha. Ni muoe mimi, mimi ndio niozesha? Akamwambia naam, nitakuozesha ndio. Baada ya darasa kumaliza, akawakusanya watu, sogeeni karibu, akatoa khutbatul haja, na baadaye akasema mimi Sa'id ibn Musayyib nimemwozesha kijana huyu mtoto wangu wa kike kwa mahari yake dirham 2. La kijana na dirham 3, na anasema nani ataniozesha na mimi sina chochote sio kwa dirham 3. Sa'id ibn Musayyib akamwozesha kwa dirham 2. Kwambia akidi tayari, itakapofika baada ya Isha njoo uchukue mke wako, njoo nyumbani uchukue mke wako. Yule kijana alipofika baada ya Isha akaenda akachukua mke wake, mashahidi ndio wapo pale kwenye akidi kila kitu. Kwa hivyo akaenda kuchukua mke wake, akamwambia majirani kwamba mmeoa Sa'id ibn Musayyib ameniozesha mtoto wake, kwa hivyo naenda kwa wazee wangu kuwapa habari. Kwa hivyo kwenda kutoa habari kwa mama yake, akamwambia mwache kwanza mpaka tumtengeneze kama wanavyotengenezwa maharusi wa kike, tumpambe kama wanavyopambwa maharusi wa kike. Almuhimu ni kwamba Sa'id ibn Musayyib alimuozesha mwanawe kwa dirham 2. Amewaacha matajiri na mawaziri, akamchagua mtu mwenye dini. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayyibatu litayyibin wattayyibuna litayyibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Makhabithi ya kike wataolewa na makhabithi ya kiume, na makhabithi wa kiume wataoa makhabithi wa kike. Hao wako mbali na yale wanaoyasema watu. Hao wema hawa walioana wema kwa wema wako mbali kabisa na yale watu wanaoyasema, kuwasingizia mambo machafu. Akakaa baada ya siku tatu, kijana anataka kutoka kwenda darasani, mke wake akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia nataka kwenda kwa Sa'id ibn Musayyib kwenda darsa. Akamwambia hapana, nitakusomesha mimi ilmu ya Sa'id ibn Musayyib yote ninayo.
Ndivyo salafu walivyokuwa. Wao wana elimu na elimu wanawasomesha watoto wao. Wana elimu na elimu wanawasomesha watoto wao. Akakaa baada ya muda akaenda kwa Said ibn Musayyib akamwambia, je, umeridhika na ahli yako? Kama kuna kitu chochote ambacho kinakuudhi sema. Said ibn Musayyib akampa dirham 20,000. Akamwambia tumia hizi wewe na mkeo. Dirham 20,000. Almuhimu ni kwamba hivi ndio maisha waliokuwa wanaishi salaf. Wanachagua wenye dini. Na ndio Qur'ani, ndio Mtume sallallahu alayhi aliposema fadhfar bidhati dini tarbati yadaka. Mwanamke huolewa kwa mali yake, uzuri wake, nasabu yake, dini yake. Halafu Mtume sallallahu alayhi baada ya kutaja mambo manne haya akasema fadhfar bidhati dini tarbati yadaka. Oa mwenye dini, tarbati yadaka. Sio kama wanavyotafsiri baadhi ya watu kwamba tarbati yadaka mkono wako utabarikiwa. Hamna baraka hapa, sio masala ya baraka, ni tarbat mina turba. Turba yani udongo. Kwa hiyo fihi kalamu mahdhuf, kuna maneno hapa yameondoshwa, na huu ni usulubu wa lugha ya Kiarabu. Fadhfar bidhati dini wa illa tarbati yadaka. Oa mwenye dini, ukimkosa mwenye dini basi mkono wako umegusa mchanga, ambao ni kinaya ya kula hasara. Umekula hasara ukimkosa mwenye dini. Utamuoa katika sifa hizo tatu zilizotajwa, gharama zitaenda nyingi tu. Watu watakula sijui ng'ombe ngapi, gharama kubwa sana, lakini mwisho wake baada ya siku mbili tatu utasikia watu wameachana. Watu wameachana. Kwa sababu gani? Amemkosa mwenye dini. Kwa hivyo oa mwenye dini. Ukimkosa mwenye dini umekula hasara. Ndio hiyo mkono wako tarbati yadaka, umegusa mchanga ambao ni kinaya ya kwamba umekula hasara ukimkosa mwenye dini.